Karibu sana wana JTM. Kwa majina ni Apostle Peter Manyuru wa huduma ya mafundisho ya Yesu Kristo ama Jesus Teaching Ministry. Na kukaribisha kwa tangazo maalum kwa ajili ibada ya Ijumaa hii, maana kila Ijumaa ni Ijumaa ya mkesha, na Ijumaa hii tutakuwa tunapambana na kudedicate majina. Tunapoongea jina ni ile trademark ya mtu ama ya kampuni, ama ni jina ambalo mtu amesajiliwa kama jina lake, hakuna mwingine anaweza kuwa na hilo jina. Inaweza kuwa la kampuni, inaweza kuwa la mtu binafsi, inaweza kuwa la serikali. Ni jina ambalo hiyo kitu ama hiyo kampuni ama hiyo mtu anajulikana kwamba hilo jina ni lake. Inamaanisha hakuna mwingine atakuwa na hilo jina. Inamaanisha limesajiliwa rasmi na serikali. Hiyo ndio inaitwa jina. Na kwa hivyo kila mmoja akona jina, na kila jina liko na maana. Hakuna jina halina maana. Unakuta katika jamii zetu za Kiafrika huwa wanapenda majina kufuatana na vile babu alikuwa anaitwa, vile nyanya alikuwa anaitwa, vile shangazi alikuwa anaitwa, ili kuweza kuwakumbuka wale ambao waliokufa. Na katika jamii zingine wanapenda kufuatana na msimu. Kwa mfano katika jamii ya Waluhya, ikiwa mama atajifungua wakati wa mvua, huyo mtoto ataitwa Wafula kama ni kijana, na kama ni msichana ataitwa Nafula. So kila tribe kuna vile wanapenda majina, na hizi majina kuna roho ambayo ina control hizi majina. Maana wakati mtu anapewa jina huwa anapewa na kwa njia ambayo wanatoa sadaka fulani, na inatolewa kwa sababu ili zile maroho za kitambo ama za mababu ama zile miungu za babu zikaweze kufurahia na kuweza kutumika katika hiyo jina. Na kuna wengine katika nyakati za siku hizi unakuta kwamba wanapewa tu jina bila kufanya sacrifice yoyote, lakini unakuta hilo jina bora tu umepewa hilo jina, kuna roho nyuma ya hiyo jina. There's a spirit behind that name. Na unakuta kwamba kwa sababu ya ile jina mtu alipewa, unakuta kwamba mtu anakuwa maskini, maana alipewa jina la umaskini. Mwingine alipewa jina ambalo mtu alikuwa anapiga watu, anakuwa mtu wa kupigana. Mwingine ni mwizi, mwingine ni msherati, mwingine ni roho ya madeni, mwingine ni magonjwa, kwa sababu nyanya yako ama shangazi ama babu ambao ulipewa jina alikufa kwa sababu ya pressure, alikufa kwa sababu ya shida fulani. Sasa hiyo pepo yake inakuja kuishi ndani yako, maana umeitwa jina lake. Sasa wewe pia unakuwa na hizo shida ambazo babu yako, ambazo nyanya yako alikuwa nazo. Sasa ili tukamalize hizi shida, ndio maana tunahitaji tukuje kwa madhabahu ya Mungu tukaweze kutakasa hizi majina. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Leviticus chapter 27, pale verse 28 inasema kwamba chochote ambacho unamiliki, ikiwa utatia wakfu, hiyo kitu itakuwa takatifu sana kwa Bwana. Iwe shamba, iwe jina lako, chochote unamiliki, maana jina ni lako. Ili usikose baraka, unahitaji udedicate jina. Unapoenda kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Genesis chapter 17, pale tunaona kwamba Ibrahimu alikuwa na miaka 99 mstari wa kwanza. Na tunaona unaposoma kuendelea chini, alikuwa na utasa kwa sababu ya ile jina ambayo inaitwa Abraham. Ingawa Mungu alikuwa amebariki Ibrahimu, angependa Ibrahimu akuwa na watoto pamoja na Sara. Sara alikuwa anaitwa Sarai. Ili wapate mtoto, Mungu akasema kuanzia leo nabadilisha jina lako, mimi Mungu mwenyewe nafanya jina lako wewe utaitwa Ibrahimu, naye mke wako ataitwa Sarai, maana nyinyi mtakuwa baba wa mataifa, maana nyinyi mtakuwa watu fruitful, yani watu wakuwa na watoto, maana nyinyi mtazaa wafalume, maana nyinyi mtazaa viongozi. Ili hiyo itimie, lazima tubadilishe jina yenu, na ndio vile Mungu alibadilisha jina. Na kwa hivyo katika nyakati hizi mtu ako na ID, huwezi enda kubadilisha ID yako. Kile unahitaji tu ni kudedicate hiyo jina ili kuvunja maagano. Maana wakati jina zilikuwa zinapeanwa kitambo, kuna jina ziko na madhabahu. Hiyo jina inafanya usifaulu. Ili kile unahitaji ni kutia wakfu. Chochote kimetoa wakfu ni kitakatifu sana kwa Bwana. Maana waganga na wachawi, Biblia inasema kwenye kitabu cha 1 Corinthians chapter 10 verse 20 inasema kwamba the sacrifices of pagans is given to Satan. Yaani sadaka za watu ambao hawajui Mungu zinapewa kwa shetani, sio kwa Mungu. Sasa kile unahitaji wewe uchukue sadaka upeane Mungu, iwe sadaka ya kutakasa, sadaka ya dedication. Naye Mungu atabariki jina lako, hiyo maskini itaisha, hiyo ufukara itaisha. Isemi kwamba kila ufukara ni jina, hapana. Isemi kila kutuendelea ni jina, hapana. Kuna watu majina yao ndio inaleta shida. Kuna dada alikuja, alikuwa tasa.
Alikuwa amekaa kwa ndoa miaka 13 hana mtoto, na wakati tulimfanyia deliverance pale mapepo ikasema kwamba ni kwa sababu ya jina, na ikasema adedicate jina, na baada yule dada kufunguliwa na kudedicate jina alipata mtoto wa kiume na sasa akawa fruitful. Sasa hizi ni vitu zinafanyika, wengine wanapata kazi, wengine wanapata visa. Bora udedicate jina, utaenda mbali. Nataka nikukie deliverance moja uweze kujionea vile mapepo inaongea na vile watu wamefungwa kwa sababu ya jina na vile jina inazuia mtu baraka. Kwa hivyo tazama hiyo deliverance naye ukaweze kuelewa.
Unaitwa nani?
Bramwell.
Unaitwa Bramwell.
Eh.
Umetoka ufalme gani?
Kwa wachawi.
Kwa wachawi. Umefanyia huyu nini?
Mfunga kuanzia akiwa mtoto.
Okay, mlifunga akiwa mdogo, akiwa mtoto.
Akiwa mtoto.
Okay, sasa mlifanyaje jina yake?
Jina yake tulikuwa anaitwa Shida.
Oh, jina yake anaitwa Shida.
Eh.
Ehe. Sasa inamaanisha nini hiyo jina?
Inamaanisha uchawi.
Uchawi.
Eh.
Okay. Sasa hiyo jina iko na nini?
Weka madhabahu yetu hapo.
Mliekelea madhabahu kwa hiyo jina?
Eh.
Ya kufanya nini?
Ya kufanya asiendelee mbele.
Okay.
Eh.
So mlijengea hiyo jina madhabahu.
Eh.
Ndiyo asiendelee mbele.
Eh.
Okay. Sasa hiyo jina iko na laana gani na nini na nini?
Iko na ng'ombe, iko na mbuzi, kuku zote.
Okay, mlichinja.
Eh.
Mlifanya laana gani?
Tuliweka madhabahu yetu hapa.
Mweka tu madhabahu, yani mtu asiendelee.
Eh.
Yaani kila mtu ako na hiyo jina hawezi endelea.
Eh.
Anakuwa na nini sasa?
Hata alifika 5.
Alifika 5.
Eh.
Sasa ni maskini tu.
Maskini tu, hata kulala ni shida.
Hata kulala ni shida.
Eh.
Yaani jina yake ni shida, hata kulala ni shida.
Eh.
Eh. Sasa ilikuwa jina ya ukoo.
Eh.
Aya, sawa sawa. Aya, mwende kusimu, mwachilie yeye atajirike. Piga magoti. Aya, mwachilie kabisa. So a name removes disgrace.
Yes.
A name is more important than gold and silver. It brings honor. So I say these people are poor, not have no honor because of the name. Aenda kusimu. Enda na kisho. Aingia kusimu na kisho. 1, 2, 3. In Jesus' name you are free.
Amen.
Majina. Names are very Dedicate your name.
important.
Not once, not twice. Keep on dedicating because witches, they keep on bewitching every time.
Yes.
Somebody say more fire.
More fire.
Yes, ndugu. Unaitwa nani?
Bramwell.
Bramwell nani?
Ngutu.
Ndutu.
Eh.
Na nani anaitwa Shida?
Shida nilikuwa naitwa nikiwa mtoto.
Ulikuwa unaitwa ukiwa mtoto.
Eh.
Na ukiwa mkubwa?
Nibadilishiwa kwa shule.
Ukabadilishiwa kwa shule ndio usiitwe Shida.
Eh.
Nataka ukiwa mdogo shida imekuacha kweli?
Hapana.
Sema shetani ashinde.
Shetani ashindwe.
Sasa hiyo jina ilikuwa na madhabahu. Vunja madhabahu ya jina. Sasa uko free. Na maisha yako iko namna gani?
Ni kufanya tu kibarua.
Unafanya tu kibarua.
Eh.
Yaani ni shida bin shida.
Eh.
Maana uliitwa Shida. Sasa leo nimeondoa hiyo jina ya Shida.
Amen.
Dedicate hiyo jina uitakase.
Yes.
Alafu vunja madhabahu, unaenda mbali.
Amen.
Naamini umetazama na umeona vile jina ni kitu cha muhimu. Kwa hivyo Ijumaa hii njoo tudedicate majina, njoo tuvunje laana ambazo kwa majina yetu, laana za uchawi, laana za uganga. Mtu alichukua jina lako akapeleka kwa mtungi, nyoka zinalalia, ukafilisika, maisha yako sio mazuri. Ili uwe free, njoo Ijumaa hii tuvunje hizo laana ili ubarikiwe na uende mbali. Kwa hivyo karibu sana, njoo na jirani, njoo na marafiki. Usikuje peke yako. Njoo na mke wako, njoo na mume wako, njoo na rafiki zako, njoo na watoto wako, tukaweze kuomba pamoja ili hizi laana zikatoke na tukaweze kubarikiwa tukaenda mbali. Kwa hivyo Ijumaa hii usikose, na ukaribisha kwenye ibada ya mkesha. Yesu alisema kesheni mkiomba ili msiingie katika majaribio. Kwa hivyo njoo Ijumaa hii na Mungu atakubariki na Mungu atakuinua. Kila mara sisi husema JTM is always more fire. Amen.